Mkurugenzi mkuu wa Kituo cha Uwekezaji nchini TIC Geoffrey Mwambe amesema kwa sasa wapo kwenye mchakato wa kubadilisha sheria ya uwekezaji ili kuongeza uharaka wa utekelezaji wa majukumu yake baada ya ofisi hiyo kuwa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Mwambe amesema hayo wakati akiwasilisha taarifa ya utendaji wa kituo hicho kwa kipindi cha miaka 3. Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Geoffrey Mwambe amesema awali kabla kituo hicho hakijakabidhiwa mikononi mwa Waziri Mkuu, baadhi ya shughuli za uwekezaji zilikuwa hazisajiliwi na kituo hicho na badala yake wizara husika zilitumika, lakini pia sheria hiyo ilikuwa na ukomo wa mitaji kwa wawekezaji.
Sheria bado iko kwenye mchakato, lakini ime highlight maeneo. Moja, sheria ya zamani ilikuwa inaizuia TIC kushughulikia miradi yote ya madini, miradi ya mafuta na gesi na miradi ya kemikali ambazo ni za hatari au kemikali hatarishi. Lakini kwa sheria sasa sema hapana, hiyo draft tunasema tuondoe TIC ishughulikie kila uwekezaji. Lakini pia sheria sasa ilikuwa inaonyesha kwamba atakayesajiliwa TIC ni yule mwenye kiwango cha uwekezaji wa dola 100,000 kwa watu wa ndani na dola 500,000 kwa watu wa nje. Lakini hiyo sheria mpya inaenda kusema no.
Hata hivyo, amesema tayari zipo taasisi nyingine ambazo zitaweza kurahisisha shughuli za uwekezaji zimeanza kufanya kazi katika kituo hicho.
NIDA wameingia tangu mwezi wa 7 mwaka huu, lakini pia na OSHA. NEMC ni muhimu sana kwenye kutoa cheti na kuruhusu uwekezaji ufanyike. Kuna TBS pia, kuna TFDA.
Kwa mujibu wa Mwambe, miradi ambayo imesajiliwa kwa kipindi cha miaka 3 na kituo hicho cha uwekezaji ni 905 ambapo thamani yake ni dola bilioni 13.2. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.